Leonbet, chimbo linalotema washindi. Jiunge nasi kupitia leonbet.co.tz.
Yes, bwana mambo vipi? Hii ni Mpenja TV. Sisi siku zote bwana tumeamua tuzungumze michezo. Na mambo ya michezo, taarifa za michezo zimekuwa nyingi sana, lakini kubwa zaidi ni mwendelezo bora ambao unaendelea kufanywa na timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, baada ya kushinda bao 1-0 pale uwanja Benjamin Mkapa siku ya jana dakika za jioni kabisa, Shomari Salum Kapombe akipokea pasi maridhawa kabisa kutoka kwa Idi Selemani Nado, akaituliza vizuri kisha akafunga bao ambalo lilitosha kabisa kuipa timu ya taifa ya Tanzania pointi 3, na sasa tunaongoza kundi kwa pointi 6 pale, tupo juu kabisa. Na leo bwana tunaenda kupiga stori nyingi sana kuhusiana na timu ya taifa ya Tanzania. Pia tutagusia mambo yanayoendelea ya usajili kwenye vilabu vya Tanzania. Mimi naitwa Seleshuda kutokea Mpenja TV, na behind the camera yupo Big Sister Mariam, yuko pale anahakikisha tunang'aa kabisa. Na leo bwana tunaenda kupiga story na mzee wa utopolo.
Lako likweli kaka. Mimi nikiwa kama resto heke wa Tanzania, Mtanzania mwenye ndui ya Kitanzania, nazidi kula raha kweli kweli kaka. Stars inanipa raha kaka. Ukiwa kwenye taifa lenye amani lazima uwe upate raha. Na hisi hichi ambacho kinaendelea mpaka sasa hivi, Stars inazidi kutupa raha kiukweli kabisa. Kwanza kupitia shirikisho letu la mpira wa miguu Tanzania TFF, kiukweli wanatoa jitihada kubwa sana pamoja na mkuu wa mkoa pamoja na Mama Samia Suluhu Hassan. Tunaona kwa jitihada ambao wanazidi kuzitoa. Tumeona kama ile kwenye mechi dhidi ya nani wale Burkina Faso, Burkinabe. Ile tulicheza mtu na shemeji yake ile. Tuliona mama akatoa milioni 20, mkuu wa mkoa akatoa milioni 20 na yule nani mwingine akatoa milioni 20, milioni 60 vijana wameondoka nazo pale. Tumeona hata jana yenyewe imetolewa milioni 20 ya mama, mkuu wa mkoa naye akatoa milioni 20 na milioni 20. Kiukweli Tanzania ya sasa sio Tanzania watu walikuwa wanaichukulia poa poa. Taifa Stars imewaka mpaka imelipuka. Kama unavyoona kwenye mechi ya jana kaka, wale nani wanaitwa nani wale Mauritania wale walikuja wakiwa wanatafuta pointi 3 muhimu, lakini je, unaweza kuhimili mikiki mikiki? Kama unavyoona goli la jioni kabisa, cross kamba imetoka kwa Idi Nado ikamkuta Shomari Kapombe, baba Esther, baba Imo cha mjioni hicho. Watu tunatoka tunashangilia pale. Juu kwenye mechi ya tarehe 2 ya ufunguzi ile, wale nani wale mashemeji wale ndio niliwaonea huruma wale ujue. Wana rais wao yule nani anaitwa Ibrahim Traore. Rais wao yule ambaye tunaona marais wenzao wanasalimianaga hivi, wanapeana mikono, lakini yeye anatoa tano. Tulikuwa na hawa watoto hawa wanaongozwa na rais wao muhunia. Ngoja tuwaning'inize hapa. Tukacheza mpira ule kaka na shemeji ule. Tukaambia hapa ushemeji hakuna. Ushemeji nje, tukija ndani na wakanda, tukawakanda vidude viwili pale. Kwa hiyo tukaongoza kundi ile tarehe 2. Na jana watu walijua tutafungwa, lakini jana ile watu tukamning'iniza yule nani anaitwa nani Mauritania, tukamning'iniza kidude, alijifanya anakomaa, lakini nikamuuliza hivi, Mauritania wewe unaweza kuhimili mikiki mikiki ya Tanzania kwa ushupavu tuliokuwa nao kama Tanzania na taifa kubwa ile la Tanzania? Na hata CAF wenyewe kuleta michuano hii Tanzania hawakufanya makosa, wakaona soka la Tanzania ipo juu, tuko nafasi ya 5 kwa ubora barani Afrika. Mauritania unaweza kuhimili mikiki mikiki? Wapi kiko wapi? Tukatoka pale tunaimba mtoto yake ninepie. Huyo Mauritania mwenda kati mwambia kacheza na kochezaga mwambia hawezi kucheza na Tanzania Tukatoka tunashangilia Benjamin Mkapa. Kiukweli tuna Stars kaka inawaka mpaka inalipuka, inaonyesha kiwango cha hali ya juu. Tukiwa kama Tanzania wenye ndui ya Kitanzania kama rais wote Tanzania. Kiukweli hata miaka ya nyuma kipindi nakuwa sijawa na ndevu, nikawa na ndevu, nilikuwa natamani siku moja michuano ya CHAN, maana naona inafanyikia nchi za watu huko, lakini nilikuwa naomba siku moja michuano ile ifanyike nyumbani kwetu, niione hivi live kuliko kuiona tu kwenye TV. Na ni kweli dua zangu zimetiki, na kweli Taifa Stars tunaiona ile pale inauwasha mpaka na ile kule kuwaka kule, ule moto ule tunaupeleka mpaka finali ule. Tena Mungu akitubariki tukiwa kama Tanzania, kombe linabaki hapa. Mimi najua wale nani wale Burkina Faso, Mauritania, sijui nani Madagascar, wale najua wamekuja na mabegi na nguo zao. Sasa walivyokuja ndio kwa waondoke hivyo hivyo, kombe libaki hapa. Jitihada vijana wanajituma kweli kweli. Watu wanaweza kachukulia poa poa mchezo wa jana ule. Jana mchezo ulikuwa ni mgumu kweli kweli, kwa sababu yule Mauritania yule alikuwa na pointi 1, alafu sisi tulikuwa na pointi ngapi? 3, na yule wa mchana aliocheza alikuwa tayari na pointi 3 Burkina Faso. Kwa hiyo tungeteleza ile mechi ya jana, ina maana jana tulikuwa tunashushwa kwenye msimamo wa ligi, kwa sababu yule Mauritania jana kwa mfano angeshinda, angekuwa na pointi zake 4, ina maana angetushusha kwenye msimamo wa lile kundi. Lakini sasa vijana wamepambana, wametoka jasho.
Mwisho wa siku tumeshinda ile mechi. Watu wanaweza kuchukulia poa poa ile mechi, nenda kacheze wewe uone. Mechi ya jana ni ngumu, wazungu wanaita the hard way, njia ngumu, lakini ndio njia yenyewe ya kupita hiyo. Mwisho wa siku watu wamepita humo njia yenye vigingi, yenye visiki, yenye mabonde, vijana wametusua humo humo, tumemkanda Mauritania na anabaki analia pale. Sasa tumebakiza mchezo wa siku ya Jumamosi. Tukiumaliza huo, mimi naiona robo finali hii hapa kaka, kwa sababu nikishinda siku ya Jumamosi na kuwa na pointi zangu 9 kipindi hicho, na angalau wengine na waombea mabaya kwa toa hata sare. Akitoa sare sare huko mbele mbele huko, hata akishinda nikiwa na pointi zangu 9, nahitaji pointi moja tu kwenye mchezo wa mwisho, nakuwa na pointi zangu 10 baba, robo finali mimi naiona. Na tusiishie robo, ni watumie ujumbe kina Mzize pamoja na kina Baka pamoja na namba 3 ile Mohamed Hussein Tshabalala. Na waomba, maana siku ya Juma ngapi? Siku ya tarehe 2 kuna akandaji walikuwa wawili, mzee kupiga simu akamtumia salamu Tshabalala kule, wakamkanda wale Burkina Faso, tukatoka tunashangilia. Sasa siku ya Jumamosi naomba Tanzania tujae tena kwa wingi, twende tukaipe support. Unajua tunavyo hata kwenye goli la mwisho ile tulitoka tunashangilia, tunataka bao bao bao, Kapombe tunataka bao bao bao. Kweli Kapombe anakuja kuinuka watu tunataka bao wa Tanzania kudadeki yule nani yule nani ile cross ile ilitoka kwa Idi Nado. Akamwambia Kapombe, vijana wa Tanzania wenye ndugu ya Kitanzania wanataka ushindi, ndio maana nakwambia Idi tunataka dona bao bao bao. Kapombe tunataka bao, tunataka bao bao. Kweli wakati tunaimba tunaanikiza, mimi ndo napiga zile pi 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 bao bao kamba. Bwana Mauritania ametoka analia pale. Kwa tunasema naam, mtoto yake ni nepi. Hata siku moja mtoto hawezi kulala na hela. Huyo karudi katema change hapo. Kwa hiyo sasa kama Tanzania kiukweli Taifa Stars inazidi kutupa raha, inatumwagilia moyo kweli kweli kaka. Kama mimi inanipa raha. Hata hiyo Jumamosi mapema nipo Lupaso mimi, uwanja machinjio ule. Yaani anayekuja mle ndani mle tunauita ule uwanja machinjio, hapa atoki kama mwe anavyosema. Ipa sio mamunu nda. Na kweli pale kwa Mkapa sasa hivi pale hatoki mtu. Robo finali coming hii hapa. Nusu finali naiona I'm coming hii hapa. Finali I'm coming hii hapa. Napiga mimi nagaragaza walete wale Waarabu wote wale. Wote na kunguta. Kombe libaki hapa kwa sababu kwenye ligi kuu vijana ambao wanajituma ndio hao hao wanatupa mafanikio, na ndio maana hii inaitwa ligi ya ndani. Ndio maana ukiangalia hata vijana wanaopambana matunda. Atakayekuja Benjamin Mkapa siku ya Jumamosi, najua mechi tena inaweza muda mzuri. Mida saa 2 kila mmoja akatoka kwenye kibarua chake. Hata kiingilio chenyewe ni rafiki jamani. Shilingi 2000, shilingi 5000 kwa shilingi 10,000 na 10,000 pale VIPB. Sasa 2000 kushinde jamani. Wa Tanzania. Hebu tu, unajua mpaka CAF analeta michuano hii. Wameona Watanzania wanapenda mpira. Sasa kuonekana kwenye soko ya mabanda, twende tukaujaza uwanja Benjamin Mkapa. Ili CAF wenyewe akiona kwamba Watanzania kuna wanapenda mpira. Unaweza ukashangaa AFCON yenyewe ikafanyikia Dar es Salaam. Unaweza ukashangaa kombe la dunia lile likafanyikia Dar es Salaam. Kama unaona viwanja vinajengwa Dodoma, Arusha, unaweza ukafanyikia Tanzania. Kama unavyoona sasa hivi sio tetesi tena. Unaona ile michuano ile nani wale nani wanapangaga matokeo kwenye ngazi ya vilabu ile wanasema makundi kwenye ligi ya mabingwa. Tumeona tunaonaga inafanyikiaga sana Misri kule kwa Waarabu, lakini tunaona jamani wa Tanzania tupewe nini wa Tanzania? Tunaona inakuja kufanyikia hapa hapa. Huo ndio uongo ndugu zanguni. Inakuja kufanyikia hapa hapa. Hii ni nuru ya Watanzania, tuna fulani tutakao tujivunie tulichokuwa nacho Watanzania kiukweli. Hey kaka. Kwa hiyo tunawaomba siku ya Jumamosi twende tukaje tena kwa wingi, yule mwingine akija naye tunamchanganya, piga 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 kapigwa pointi 9 hizo. Tunaiona robo finali hii hapa. Na imani kabisa. Mimi mpaka sasa hivi na imani kabisa kwenye yale maneno ya Baba Taifa alosema, ukiwa kwenye biashara, kwenye vita, sijui nini na nini, sijui kwenye uchumi wowote, kukata tamaa ni dhambi. Unakataje tamaa? Tuliona tarehe 2 mashabiki walikuwa kama wengi, kama wote siku ile. Lakini tunaona jana sielewi walipotelea wapi. Huo ushabiki naweza nikasema ushabiki mwingine ule kama ule wa mechi umekuja mechi ule sio ushabiki, ule unasema mpaka fulani aseme. Huo sio ushabiki, huo uchawa. Njoo kwenye timu ya taifa shangilia. Mbona kwenye vilabu vyetu tunajazana pale? Sasa kwa nini kwenye timu? Kwa sababu unapozungumzia timu ya taifa, mafanikio ya timu ya taifa ndo mafanikio ya Tanzania. Inavyofungwa timu ya taifa, haijafungwa timu ya taifa, tumefungwa wa Tanzania. Sio nielewana sijui. Leo hii Taifa Stars ije itolewe pale na michuano tumeiandaa sisi, tuanze kushuhudia wenzetu, hiyo itakuwa ni aibu. Twendeni tukawaunge mkono vijana wetu jamani, viingilio hivi ni vidogo sana. Kama wawezi basi wampatane na milioni yote mgongoni gongoni wetu kufika getini bana. Mtanzania anataka kuiona Taifa Stars ila hana hela.
Mzee wa Utopolo, jana tumeshuhudia pale sasa timu ya taifa ya Tanzania tumepata bao 1-0. Tumeangalia mchezo wa jana, lakini katika mchezo wa kwanza pia tumepata ushindi wa mabao 2-0. Wewe ukiangalia timu kwa ujumla unaionaje?
Mimi kwanza kwa Tangele mechi ya tarehe 2 nilikuwepo Lupaso mapema, hata mechi ya jana nilikuwepo mapema. Kiukweli vijana wanajitahidi. Kwa mfano kwenye nimeona baadhi ya mashabiki wanaweza kukosoa baadhi ya sehemu, lakini mimi kwa sababu ni Mtanzania naweza nikakosoa ama nikaacha. Ili uweze kumkosoa mchezaji kwanza unaangalia kwenye mechi ya kwanza perform ya wachezaji kuanzia golikipa, beki mpaka viungo mpaka striker. Kwa mfano leo hii ukisema uwaze kumchambua golikipa, unamchambua kwa lipi? Kwa sababu ili uweze kumchambua golikipa, angalia kwenye mechi ya kwanza ametoka na assist, hajaruhusu goli. Sio naelewana sijui. Ina maana tungekuwa siku ile amenyimwa assist, maana tungekuwa tumefungwa kwa mfano tumetoka 2-1. Hapa ningeanza kumchambua sasa golikipa, ningesema golikipa huyu kwenye mechi itakayofuata naomba labda achukue kwa mfano Aish Manula. Sijui naelewana sijui. Hapo kafungwa ujue. Lakini tunaona katoka na assist. Haya, golikipa unamchambuaje? Kwa unasema bado yuko vizuri. Sijui naelewana sijui. Kwa upande wa mabeki, kwa kina Kapombe, kina Shabalala pamoja na kina Baka, pamoja na kina Jobu. Haya, unawachambuaje? Kama tungekuwa tumefungwa, ndio hiyo tunakwenda kwenye mfumo wa golikipa. Kama tungekuwa tumefungwa, ili uweze kufungwa inategemea wewe beki, na maana una lose. Wale washambuliaji wanakuja kasi mpaka wewe beki unawapa mwanya mpaka wanamkuta golikipa. Ili aweze kukutwa golikipa inatakiwa wapite kwanza beki wakati mpaka waliokuwepo nyuma, yani kwanza ile namba 5, namba 4, namba 3, namba 2 mpaka anamkuja kumsalimia golikipa. Kwa beki huyu unaweza kumchambua kwamba beki huyu kwenye mechi itakayofuata naomba kwenye nafasi hii naomba achukue mtu mwingine. Lakini beki huyu unamkosoaje na kati kwenye mechi ya kwanza golikipa wamempa assist katoka nayo? Sio nielewana sijui. Ukija kwenye swala la viungo, kila mmoja amecheza kwa kiwango kwa sehemu aliyokuwa amewekewa. Kwa mfano kama Mudathir Yahya, unaenda kwa kumkosoa, unaona kijana anajituma, anacheza pande, anakwenda mbele, anarudi nyuma. Ukija hata kwenye upande wa mawinga wote wanakwenda kwa kushambulia, anapiga cross, kila mmoja anajituma kulingana, anakwenda mbele, lakini anajua kabisa mimi nilikaa winga gani, anarudi anaenda kulikava kwenye namba yake husika. Kwenye upande wa mastreka kila mmoja anajituma, kina Mzize, kila mmoja anajituma kulingana na sasa kwenye mechi ya jana watu watakuwa wanajiuliza kwa nini ameshindwa kufunga kiungo mshambuliaji, kwa nini ameenda kufunga beki? Unajua unapopata mabeki wa kujituma, hata kwenye ligi kuu tunaonaga huku, tunaonaga mabeki unakuta anaondoka mpaka ligi inakwenda kuisha, unakuta beki ana goli ngapi? Ana goli 4. Kwa hiyo beki sio watu unajua washindwa kweli. Mpira wa kisasa beki anavyowekwa sio anakaa kama golikipa. Golikipa tu ambaye hawezi kwenda kushambulia, lakini beki una uwezo wa kwenda mbele haraka na kurudi nyuma haraka. Unapopata chance kwenye penalty area, hata wewe mwenyewe unafunga. Huyo ni beki. Kwa mfano kwenye mechi ya kwanza alokwenda kufunga ni beki namba 3 ambao ni Zimbwe. Sijui nielewana sijui. Hajafunga striker wala kiungo. Sijui nielewana sijui. Kwenye mechi ya jana huyo ni namba ngapi hiyo? Namba 3 ambao ni nani? Ni Zimbwe Junior. Alafu mechi ya jana alofunga ni beki namba 2 ambao ni nani? Ni Kapombe. Sijui nielewana. Kwa hawa watu wanazidi kupokezana. Namba 2 na namba 3 ni vitu vinavyoshabihiana. Ila utofauti ni kwamba huyu beki namba 2 anakaa kati ya golikipa, ila beki namba 3 anakaa pembeni, anacheza kama winga, lakini huyu ni beki namba 3. Sasa ukiangalia kwenye mechi zote mbili walofunga ni mabeki. Kwa hiyo ukizungumzia Stars sasa hivi, kwa hiyo inatupa mwanya. Kwa nini inatupa mwanya? Inanipa nguvu kwamba sasa hivi hatuna tegemezi kwamba bila striker hatufungi. Sasa hivi kwa ile Stars watu wanavyoiona, tutegemee tu na matumaini makubwa. Kuanzia kiungo anafunga, winga anashinda, striker anashinda, sijui nani mabeki wanafunga. Kwa hiyo timu ile sasa hivi tusitegemee kwamba akiumia Mzize biashara imeshaisha, akiumia Nado biashara imeshaisha, akiumia Sopu biashara imeshaisha. Sasa hivi akiumia Sopu Baka anakuja kukufunga. Akiumia nani yule Mzize, JR ambao nani Zimbwe Juniors anakwenda kukukanda. Kwa hiyo Stars hii imebadilika kila sekta. Kwa tutegemee matunda huko mbele kuanzia hatua ya robo finali. Mimi naona dhahiri kabisa kwa Stars ambayo nimeiona mpaka sasa hivi. Yaani naona kabisa zaidi kabisa robo finali hapa, kwa sababu sina mfungaji mmoja, sina wafungaji labda nategemea labda sijui kiungo mshambuliaji, sijui nitegemee striker. Kwamba na sasa hivi ninajiamini kwamba Kapombe anaweza akakuliza muda wowote, Zimbwe anaweza akakuliza muda wowote, Baka anaweza akakuliza muda wowote, Mzize, yani muda wowote wale watu wanakuliza. Sio nielewana? Na ndio maana mimi nikiwa Kimtanzania, unaniambiaje nishindwe kwenda kwa Mkapa na wakati Stars inanipa la mpaka mabeki wanakukanda. Hapo mastreka na mawinga pamoja na viungo washambuliaji hapo bado hawajafunguka, hawajaja kukukanda. Kwa hiyo mpaka tunafika robo finali hapo sasa wanakuja kukukanda mawinga. Tukitoka mawinga tunakuja kukukanda mastreka. Tukitoka kiungo Kama unaonaga hata msimu uliopita tumeona mfungaji bora, tumepata kiungo mshambuliaji. Kwa hiyo sasa unavopata kiungo mshambuliaji, yule striker sasa anajifua kama kina Mzize sasa hivi. Mimi najua Mzize hata jana alitamani kufunga, lakini anakuambia mpira wa miguu una mambo ya kikatili. Unaweza ukategemea kwamba striker leo ataondoka na goli mbili, mwisho wa siku anakwenda kuwakanda ni mtu mwingine tofauti. Na ndio maana tuwaambie hawa timu ambao wanakuja kushindana na Stars sasa hivi kwamba wasije kategemea kwamba kumkaba Mzize wakasema Stars kashindwa kupata matokeo. Yani hicho kitu wasahau kabisa. Ukimkaba Mzize, elewa Baka anakuja kukukanda. Ukimkaba Idi Nado, elewa kabisa nani yule mtoto yule nani yule Kapombe anakuja kukukanda. Kwa hiyo jana naweza nikasema nimefurahi kweli kweli kama Mtanzania, nimerudi nyumbani na mwemweleka. Yani jezi ya Stars mpaka sasa unaona mimi nimelala nayo sijaivua mimi. Kwa raha ninazo, yani raha ninazopata kwa Stars. Kiukweli tunapiga pira linaitwa kwamba linaitwaje lile pira ambalo nalitaga mimi kwamba baba kanya taifa lako. Si unaelewana si? Yani kwanza sasa hivi tuambia hawa mataifa mengine mengine huko. Tumeona hata marais wengi tumeona wamemwiga mama hapa. Kwenye mambo ya kununua magoli. Alikuwa anafanya Afrika Mashariki na Kati. Alikuwa anafanya ni mama tu. Sijui naongopa sijui. Afrika Mashariki na Kati. Alikuwa ananunua magoli ni mama peke yake. Lakini tunaona kwenye michuano hii ya Chani tumeona marais wengi wamemwiga mama. Tumeona Kenya juzi baada ya kushinda kule, kila mchezaji amepewa shilingi milioni 15 kule. Tumeona hata Uganda kule yule Rais Museveni aliwaahidi vijana wake kila mmoja sio atapaswa milioni ngapi. Yote hiyo ameiga kwa nani? Kwa mama. Sasa mama huyu wa mama sio kwa naomba mbamba mjini. Sasa tuwaambie Mama Samia Suluhu Hassan, ile bilioni 1 iliyoahidi vijana ile alisema wakichukua kombe, ile milioni 1 alisema milioni 1 kama na milioni 1 kama na point 7 hivi na changes. Sasa nimwambie Mama Suluhu Hassan ili kuwapa morali vijana hawa, ile bilioni 1 ile naomba kamege kwanza kajipande kwanza. Wenyewe wanaita advance, wenyewe wataalamu wanaita advance kwanza. Akamege kale kaji advance kale. Amchukue captain wa timu ya taifa kwa pamoja. Hebu kawaambie vijana wafanye vizuri advance hii hapa. Kaka moto unakwenda kutoka kwa Mkapa pale. Unaweza ukashangaa mtu akafunga hata magoli ya ulimi pale kaka. Vijana wanatamani ligi nani ile mchuano chani ibaki hapa kaka. Na imani hiyo nikiwa kama Mtanzania kwa taifa vile inaupiga mpaka inamwagika pale. We picha linaitwa the hard way, njia ngumu. Lakini watu wanaenda kukatiza hapo hapo. Baba nimelipua jana kunguni mpaka na sofa yake kwenye sofa kaka. Hatari kaka. Pila uinome pila uyangasule kaka.
Timu ya taifa kwa performance ambayo inaendelea kuonyesha hivi sasa kwa mechi ya kwanza na mechi ya pili, kuna dalili yoyote ambayo unaiona kombe hili kubaki hapa nyumbani?
Jitihada. Na ndio maana hapa nawakumbusha kina Mzize pamoja na kina Baka pamoja na kina Kapombe pamoja na Yala Zimbwe, nawakumbusha kwamba unajua unaweza ukakaa bench ukamlaumu kocha. Kinachotakiwa kwenye mazoezi kujituma. Ukijituma mazoezini basi kwenye ile 11 ya kikosi cha kwanza basi unakwenda kula namba pale. Kwa hiyo niwaombe akina Kapombe, tuwaombe ili soka letu liendelee kuwa juu, maana sasa hivi kwenye ngazi ya vilabu tupo nafasi ya 5 kwa ubora barani Afrika. Sasa naomba ili tukue ile nafasi ya 5 twende tukakamata top 1 ile, yani nafasi ya kwanza. Tukilibakiza kombe la Chani, CAF wenyewe ataona kabisa Tanzania kweli mpira wake umekuwa. Sasa watu hawa wakae kwenye nice kwenye ngazi ya vilabu. Juzi juzi hapa umeona tumepeleka timu 4, Mwarabu pamoja na ubabake wote tumempiga chini. Mwarabu na ubabe wake wote wamepeleka timu 3, sisi tumepeleka timu 4. Na ndio maana CAF akaona Tanzania mpira kwako mpira wao huku. Kiukweli shirikisho la mpira miguu kupitia kakaangu Karia katika miaka yake ambayo amehudumu amedumu pale TFF, kiukweli ni moja kati ana nyota ya kimchezo. Soka letu lipo juu sana. Kwa hiyo nikiangalia kile kiwango ambacho kwenye mechi ya kwanza, mechi ya pili na mechi itakayofuata, mimi najua kabisa wakijitahidi kujituma mazoezini, kombe hili la Chani linabaki hapa. Inawezekana. Kuna ule msemo anakuambia Waarabu waweze wana nini, si tushindwe tuna nini tukiwa kama Tanzania. Alafu hii michuano ya Chani inafanyika kwa wachezaji wa ndani tu. Ukiangalia hivi vitimu vyenyewe vinavyokuja kuja kama hivi nani hivi Morocco sijui nani hawa nani waliocheza nao jana hawa Mauritania, yani kainchi kadogo sana kwa Tanzania. Wachezaji wenyewe unaona ni wa kawaida sana. Sisi tunaona wachezaji wengi sana wanatakiwa hata na Manchester ni jinsi gani wanaonyesha uprofessional. Kwa hiyo sasa kama ule uprofessional kina Mzize ambao unaona na Manchester Arsenal wanawataka huko, kwa unaonekana kabisa zaidi kabisa wachezaji wetu wana kiwango cha hali ya juu sana. Sasa pale kwenye kiwango cha hali ya juu, naomba kina Mzize akiivaa bendera ya Tanzania basi wakumbuke kama tulivyofanyaga kumkandamiza yule Idi Amin dada. Tunamwona Mwalimu Nyerere, Idi Amin alijitapa kule. Mwalimu Nyerere akamwambia nakuja kukukanda mimi. Mnaona tulivyomkimbiza tukamkimbiliza watu tukamkunguta pale. Alafu sasa leo hii Tanzania kwenye swala la mpira miguu, hebu tufanye kama alivyofanyaga Mwalimu Nyerere. Mwalimu Nyerere alishasema huyo Amini dada, uwezo tunao, sababu tunao wa kumpiga. Sasa hata hao ili jeshi linalopambania nembo ya taifa, Taifa Stars, Hawa kina Mzize kina Baka pamoja na JR Zimbwe, naomba aseme kwamba inawezekana huyu anayekuja siku ya Jumamosi naye tunamchapa, tunamkanda, tunahakikisha anadondosha pointi tatu kama nilivyozungumza kwamba hawa wote wamekuja na mabegi na nguo zao. Kwa hiyo hata siku ya kuondoka waondoke na mabegi yao na nguo zao, kombe libaki hapa. Mimi najua kombe mpaka sasa hivi liko from to Dar es Salaam. Sasa linaondokaje sasa? Kwa hiyo tuwaombe wa Tanzania, unajua wachezaji kama wachezaji peke yao hawawezi kushinda bila mashabiki. Nitakuwa mashabiki pale tunapoona timu imelemewa, unapiga kelele. Yule mpinzani akishaona kelele kule juu, piga hao, piga hao, piga buu, anapagawa. Ila nawashangaa tukapombe anatoka na wakanda au JR Zimbwe na wakanda au Baka na wakanda pale. Sio unaona sije. Kwa hiyo kelele za mashabiki ni moja ya chachu kwa wachezaji, na ndio maana wanakwambia shabiki ni mchezaji namba 12 uwanjani, tunaitwa machizi soka sisi. Kama mimi ninavyoingiaga kwa Mkapa mmoja najua skagi my boys boy muda wote na luka luka tupige hao, piga hao. Na ndio maana hata jana mimi nikasema hii haishi mpaka aishe. Muda wote nikamwambia Kapombe nidundie mtu. Ah kaka. Na kweli ile dua likatiki kule, nikawa nagonga gonga vile vibuyu vyangu vile. Kweli mizimu ya mkoa ikaitika kule. Mtu kakandwa pale. Watu tunatoka tunashangilia pale. Tukasema na hii ndio timu ya taifa sasa. Kwa hiyo tunapumzika leo Alhamisi, kesho Jumamosi kivumbi la jasho naenda kupigwa tena kwa Mkapa pale baba. Robo finali mimi naiona, nusu finali naiona, finali. Mungu akitupenda, baba kombe linabaki hapa. Inawezekana kaka. Yule Mwarabu aweze na nini, sisi tushindwe na nini kaka? Kwa nini wanatumia umeme mwilini wale? Si tunatumia jasho kama sisi. Sasa kwa nini sisi tushindwe? Jana pambana. Kiukweli Taifa Stars imewaka mpaka imelipuka kaka. Imani tunayo na nguvu tunayo, na sababu tunayo ya kubakiza kombe hapa.
Tuliona katika mchezo wa kwanza mashabiki walijitokeza sana kushuhudia ule mchezo, lakini kwa takwimu za mechi ya jana ni washabiki 14,000 pekee ndo ambao walifika pale. Mimi nataka uwaambie sasa mashabiki wa Stars ambao wako nyumbani, unataka neno lako sasa liwafikie kwa mashabiki wa Stars walioko nyumbani.
Kiukweli nikiwa kama rais wa keke wote Tanzania kupitia Mpenja TV, kile kitendo cha jana, kile mashabiki ambao unaona ni wawili wawili watatu, kikweli kitendo kile kiliniuma sana. Hivi kwa nini kwenye vilabu vyetu tunajaa au mpaka msemaji fulani aseme? Kwani hii timu ya taifa ni ya nani na vile vilabu vya nani? Kwa sababu vilabu vyetu vipo chini ya timu ya taifa, na ndio maana hata ligi wakati inaendelea ikiwa inacheza timu ya taifa, ligi waga inasimama. Uongo ndugu zanguni, ligi waga inasimama na ipisha timu ya taifa. Timu ya taifa ni kubwa, na ndio maana inabeba bendera ya nchi, klabu inabeba bendera yake. Sasa usipo support timu ya taifa, tukuchukulie wewe Mkenya, tukuchukulie wewe Mwarabu, tukuchukulie mkimbizi, tunashindwa kuweka kundi gani? Unashindwa kuisupport timu yako ya nchi kweli? Jamani Watanzania, hebu acheni mambo yenu bwana. Hebu kama umeshindwa, labda kwa mfano kama jana labda kubanwa huko kubanwa, mimi nakataa mimi. Mechi saa 2 kuna mtu ambaye hajarudi saa 2 jamani. Hebu fanyeni jamani, tuje tuwaunge vijana mkono. Kwa kweli wale wachezaji anahitaji mashabiki na shabiki na mashabiki wengine sio wengine ni sisi, na ndio maana tukaitwa machizi soka. Jamani, viingilio shilingi 2000 kikushinde tena kama kwenye mechi ile ya kwanza ile. Jamani, TFF walifanya fair. Ukinunua jezi kwa shilingi nani, sio jezi, ukinunua tiketi ya shilingi 2000 unapewa jezi. Sasa jezi inauzwa shilingi ngapi ndugu zangu? Unataka TFF akubebeje wewe Mtanzania? Hii jezi hii kawaida kabisa golden nifu hii hapa, mimi naitaga golden nifu, madhahabu matupu. Hii hapa ukienda TFF madukani sasa pale 30,000, 40,000 pale. Lakini ukinunua tiketi shilingi 2000 unapewa jezi ya golden nifu bure. Hebu angalia ninapomelemeta mimi. Unataka ubebeje wewe Mtanzania ndugu zanguni? Alafu ningewaomba labda TFF, sijui nitakuwa nakosea, ningeomba kitu kimoja kwenye swala la N-card. Tumeona kwenye mechi ya siku ile watu wanalalamika sana kuhusu swala la N-card. Kwa sababu N-card unanunua tiketi ya pale nje, ukipeleka kwenye zile mashine haisomi. Watu wengi kiukweli kwenye ile mechi ya tarehe ngapi? Tarehe 2, watu wengi waliishia nje. Ningewaomba sana kwenye swala la kadi pale NK, naomba alifanyie kazi. Hata mimi mwenyewe unaponiona kwenye mechi ya tarehe 2 isingekuwa kujulikana, mimi mwenyewe ningebaki nje. Nimenunua tiketi ya shilingi 10,000 VIPB, nimepeleka kwenye mashine haijasoma. Lakini kutokana na kujuana ikabidi niende nikakae orange. Unaona sasa? Sasa ningeomba kwenye swala la N-card, hebu kidogo kama kuna matatizo madogo madogo, hebu yarekebisheni ili hawa, maana kuna watu wengine akishaona vile kata tiketi 5,000 mwisho wa siku kabaki nje, sikupeleka kumuoni tena. Lakini sisi ambao tunajua taifa hili nitakuwa tulitetee na kutetea kwenyewe kama vile muda wote na saa yoyote tuko kwa Mkapa. Kwa ningewaomba sana kupitia Mpenja TV. Mimi rais wa hehe wote Tanzania, maana watu wengi wananifuatiaga kupitia Mpenja TV. Sasa nasimama hapa nikihutubia taifa nikiwa kama rais wa yote Tanzania, semaji la kabla kutegemea jeshi la mtu mmoja. Mimi nimesimama hapa kama Mama Samia, niwaombe sana chonde chonde, siku ya Jumamosi twende kwa wingi pale Benjamin Mkapa, viingilio vishatajwa kabisa. Na hii siku ya Jumamosi kuna mechi tena mbili, kuna ya saa 10 ila sisi mechi yetu ni saa 2 usiku. Viingilio mechi zote mbili jamani ni simple sana. Mechi ya saa 10 ndio hiyo hiyo Kiingilio na mechi saa 2 hicho hicho kiingilio. VIPB labda niwatajie na viingilio. Tena sasa hivi sio mpaka ukajazane kwa Mkapa. Pale kwa Mkapa kuna kuaga kuna mambo ya kiuni pale. Tiketi shilingi 2000 unaambiwa shilingi 5000. Shilingi 10,000 utaambiwa zimeisha 20,000. Sijui nielewana sijui. Yaani ukienda kununua unaambiwa tiketi hamna. Ukija kuna watu wamekamata mkononi. Sasa N-Card amerahisisha sana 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 sana. Kwanza leo kama una hela kwenye simu chukua nani ile kadi yako ya N-Card, nunua tiketi kwa bei elekezi. VIPB shilingi 10,000, Orange shilingi 5,000, mzunguko shilingi 2,000. Jamani, kiingilio mechi zote mbili double kick unaziona. Alafu michuano yenyewe hii ikitoka ujioni tena. Hebu twende tukanani pale, twende kwa Mkapa pale tukaweke historia. Taifa Stars inavyofuzu, hata wewe mwenyewe unakuwa kwenye moja ya historia. Haya, kwa mfano tumevuka robo finali, tumeingia finali, tumebeba kombe. Hivi kama utakuwepo siku moja finali, si historia hiyo ndugu zanguni au uongo ndugu zanguni? Wewe mwenyewe unakuwa kwenye moja ya historia. Sasa wewe uje usimuliwe leo wote wao Taifa Stars alibebaga kombe kwa Mkapa, alimdukunywaga mtu fulani, uje usimuliwe. Alafu wewe unasimuliwa mwenyewe huko Dar es Salaam hii. Sasa Dar es Salaam kama kwa mfano ukae Tabata. Hapa Tabata na nini kwa Mkapa tunatembea kwa miguu tu hapa, mnaanzisha mdogo mdogo chaka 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 chaka. Tena kwenye mechi ya tarehe 2 mpaka serikali ilitoa ofa magari bure bure ya kupeleka uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa niwaombe sana Tanzania jamani, Ni wa kupitia Mpenja TV niko hapa, mnaonifuatiliaga jamani, niwaombe siku ya Jumamosi machizi soka wa Tanzania wenye ndui ya Kitanzania. Twende Lupaso, twende tukaiunge timu yetu. Tuseme uzalendo kwanza, mambo mengine baadaye. Mimi ni Mtanzania, naipenda timu ya taifa. Wewe je, nilikuwepo kwa Mpenja TV ndugu zanguni. Ah jamani, atuboy mnaniangusha jamani. Uwanja 60,000, mashabiki 60,000. Tulienda mashabiki 15, yani 45 yote nje. Ah jamani. Alafu nakaa kwenye kibanda kabisa unapiga kelele unajifanya mchambuzi wewe, sijui nani wewe yani. Ah jamani. Kama unataka kuchambua mpira njoo Benjamin Mkapa na soka kwenye mabanda. Shilingi 2,000 najua ukose. Basi kama ukikosa, basi nifuata hata mimi mgongoni mgongoni. Bwana unaambia bwana njoo tupore bwana, leo mimi nataka kuingia kuiona timu ya taifa bwana. Mimi nataka niingie lakini puba sina. Mimi nikienda wale jamaa zangu wananijua mimi. Utapita kupitia mgongo wangu. Alafu sasa sio mgongo wangu, hata wale jamaa wenyewe ukienda bako kwamba mimi sina hela. Umepiga jezi hii? Hawawezi kukuacha nje ndugu zanguni. Sio unaona? Tunaona hapo kibao kama ile mechi ya tarehe 2 watu kibao pale walikuwa wana tiketi pale. Lakini wakienda pale amevaa jezi. Tena alikuwa anatangaza kabisa, mwenye jezi ya Taifa Stars apite huku. Free pass. Hata ule mlango wa nyuma kule kupitia shamba la bibi kule walikofanyaga netball kule. Kule watu walikuwa wanapita free pass kule. Sasa jamani, free pass unataka Tanzania ikubebeje? Unataka shirikisho la mpira miguu ikubebeje? Mama Samia unataka akubebeje? Ah jamani, hebu fanya kwanza Jumamosi kwanza twende tukapigane, tukapige story pale huku tukishangilia Taifa Stars inavyomdukunyua mtu. Inawezekana bwana. Hebu twende kwanza pigilia jezi ya timu ya taifa, Taifa Stars, chama la wana, Twende kwa Mkapa, twende tukaseme michuano hii kombe lazima libaki hapa. Bwana, hii not switch not surrender siku ya Jumamosi lazima litakufa jitu siku pale kwa Mkapa Lupaso.
Mzee wa Utopolo anakuambia siku ya Jumamosi lazima litakufa jitu pale kwa Mkapa. Watanzania bwana, tuendelee kujitokeza pale kwa wingi tuweze kuisupport timu yetu ya taifa ya Tanzania.